Former President Uhuru Kenyatta is back to dirty politics scene after his remarks in Mwingi town that left Ruto camp shaken. In his inside church and outside church address, Uhuru attacked Ruto for being a liar and giving fake promises to Kenyans, minding their own stomach and leaving Kenyans to suffer. He added to say it's time for leaders to show servant leadership like he did and embrace Kenyans at heart. Uhuru was seen to poke holes in the current administration, saying their work is to blame him from morning into the night while they are swimming in corruption. He also urged Ukambani people not to vote for Ruto again, promising Kalonzo that next election he will be president if not Raila. Following these remarks, the Kenya Kwanza Chasers led by MP Kimani Ichung'wah and CS Moses Kuria have warned Uhuru to shut up and allow Ruto to deliver what he promised Kenyans. They told him to let go election laws and allow Ruto to deliver what he promised Kenyans. They told him to let go election laws and allow Ruto to clean his mess that he left behind. They noted that Uhuru is just fighting back to limelight after his rejection in Mount Kenya region. CS Moses Kuria wrote this on his Facebook page. Every day the full magnitude of the mess you left behind is dawning on us. We are not complaining. We will continue to clean the mess. We can do so when you are quiet. Better. You thought the economy would collapse by December 2023, as you have told your friends repeatedly. Now that is clear we have navigated your murky waters, you are all over again. If you have a problem with Kimani Ichung'wah state capture bill, call him directly or visit him in Gikambura. You are not happy that Raila has refused your contract to cause violence. You conned him that you would make him president, then fired all your experienced campaign managers. You lied to the old man, and now you want to manage him again by saying you are in Azimio to stay. Mjinga akierevuka. Happy Sunday, Mr. President Emeritus. Just listen in to the comment by MP Kimani Ichung'wah here.
Kumaliza kanisa la Full Gospel Church ambalo liko hapa Mwingi. So tumeshinda huko, tumeomba Mungu, tumesikia wanasiasa wenu wote wakiongea. Wameongea mambo makali makali, mimi sitaki kurudia. Najua watasema wenyewe yao, kila mtu na yake. Lakini furaha yangu ni ya kwamba walikuwa na umoja na walikuwa wanasema umuhimu ya kuwa pamoja na kusimama pamoja kama Wakenya. Na mnajua mimi hiyo ndio ilikuwa gospel yangu, umoja wa Wakenya. Tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi sijui ya tajiri na maskini. Sisi tuwataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake, ama ni namna gani? Lakini umoja unaanza na nani? Na viongozi. Na ndipo tunafurahia tukiona viongozi wenu wakiwa pamoja. Wengi wametoka upande ya Makueni, wengi wametoka upande ya Machakos, viongozi wa hapa Kitui, na wote wanahubiri kitu kimoja, umoja, umoja, umoja. Na mimi hiyo ndio mimi nahubiri pia, si ndio? Mimi siasa zangu ziliisha. Sasa yangu tu ni kusema mimi naombea Kenya, eh? Mimi naombea nchi yetu. Ai, lakini yani naiombea sana na naombea umoja. Sisi tuko nyumba moja na mshika. Kwa nini watu wako nyumba moja? Kwani hiyo inamaanisha namna gani? Ama inamaanisha namna gani? Si tuko pamoja? Ni wangapi wanataka tuendelee kuwa pamoja na tushirikiane pamoja? Si ni hivyo? Ndio. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake. Kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe, na mwananchi anaendelea kufanya nini? Kuumia. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndipo ombi langu kwa viongozi, tafadhali, Let us begin to adopt the spirit of servant leadership. Let us begin to adopt the spirit ya kusema ya kwamba sio cheo ambaye ndiyo haja. Haja ni masilahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Hakuna njia nyingine tutaweza kujiokoa isipokuwa hiyo. Na tuwe na heshima na wale ambao wanatuchagua, kwa sababu ukikosea mwananchi heshima, umejikosea hata wewe kama kiongozi, kwa sababu hiyo kiti ambayo uko naye umeipata juu ya mwananchi wa kawaida. So sasa ukiongea na mwananchi, usio unamuongelesha na nguvu, muongeleshe na kumpembelezea na kumtendea yale anataka, kwa sababu usipofanya hivyo, huyo huyo mwananchi usifikirie kazi yake inaisha. Anahesabu tu, anahesabu, anajua mtakutana tena, na anajua mtakutana tena, na mkikutana tena, anyway, hiyo mimi sitamaliza hiyo, nyinyi mtajimalizia. Mungu awabariki na walinde. Asante kwa ukaribisho wenu, asanteni sana.
One, it is a fact our economy is not doing well. It is also a fact that our economy did not stop doing well in the last 1 year. Our problems with our economic problems go back years during his regime. That is a fact of life that Uhuru Kenyatta will never run away from. It is a fact of life that state capture, corruption, and massive looting of our economy destroyed this economy. I've heard my former president saying that there are people who are selling fear to him. Let me tell him, the last person or people to sell fear, their term in office ended last year in August. This administration has no business selling fear to anybody. But saying what is true, the truth, speaking truth to those who think nobody should ever speak truth to them. I spoke truth to Uhuru Kenyatta when I served as his chairman budget and appropriations. And I told him what he was doing for the economy wasn't good. He ended up threatening me and chasing me away. I will speak truth to Uhuru Kenyatta even today. I will tell him, Mr. President, Mr. Former President, please have no fear. Nobody is interested with you. But we're only interested in Kenyans knowing the truth. And my position on having a state capture commission on the state of our economy is a position I have taken based on information and knowledge of what has destroyed our economy. Because this economy has principally been destroyed by state capture. I would want Uhuru Kenyatta today to look Kenyans in the eye. Tell Kenyans that he did not deplete our foreign exchange reserves. I would want Uhuru Kenyatta to look Kenyans in the eye. Tell Kenyans whether he settled the over 60 billion shillings in fuel subsidies that he left in our debt books. Let Uhuru Kenyatta look Kenyans today in the eye and tell them the maize subsidy money owed to millers, almost 4 to 8 billion shillings, he left in our debt books, is propaganda or is a lie. Because figures speak, numbers talk, and Uhuru Kenyatta cannot run away from his failures. I have stated it before, Uhuru Kenyatta was a tragedy to our country as a president and as a leader of this country. He destroyed the economy. Therefore, let him not tell us that we should not tell him or point out where the problem is. We are cleaning up your mess, Mr. Kenyatta. As we clean up your mess, please give us peace to clean up your mess. We are not interested in what you did. What we are focusing on and what we have been focusing on is forging ahead and getting sustainable solutions. That is why we are not interested in the short-term knee-jerk populist position that our friends in Azimio have taken, because they know they didn't work under Kenyatta's regime. In fact, those populist things were being done to hoodwink Kenyans to vote for them. Kenyans did not buy it. It will not work now after the election.
We want sound macroeconomic policies that will transform our economy and make our economy strong and prosperous.